Ndimi za moto zikishtakia kile ambacho sasa kimegeuka kuwa kama ibada shuleni, kuteketea kwa bweni lililokuwa malazi ya wanafunzi 88 katika shule ya kitaifa ya Iten kumeiweka shule hiyo katika orodha ya shule tatu za kitaifa zinazokabiliwa na changamoto hilo.
Somebody was seen jumping out of the dormitory who had a uniform of the school.
Kibwagizo cha walimu na wasimamizi wa shule kikiwa kuwa wanafunzi walikuwa watulivu na hakukuwa na dalili zozote kuashiria kuwa walikuwa na nia hiyo. Hii ni licha ya kuwa katika baadhi ya shule kama hii ya Gikabi huko Karatina ni mara ya pili katika kipindi cha wiki mbili kwa shule hiyo kuchomwa na wanafunzi kadhaa kukamatwa.
We were caught by surprise. We were not expecting what happened yesterday, and everybody is shocked.
The students were in class. In fact, they were doing their end of term exams.
And we thought the normalcy has come, and then these other students were to come back, resume back to school.
Baadhi ya wazazi wakihusisha visa hivyo na kusambaratishwa kwa sakata ya wizi wa mitihani pamoja na utovu wa nidhamu shuleni.
So I think there is a problem between the teachers and the students. I think the students are scared of the exams. They are used to leakages, I think so. So now the loopholes have been sealed.
Sisi wenyewe ndio tumejikosea kwa njia moja ama nyingine. Tulifika mahali tukaona watoto wetu wasiadhibiwe, na tunapokatasha watoto wetu kuadhibiwa, sisi wenyewe tunawachimbia makaburi.
Viongozi wa kidini wakiitaka serikali kuwapeleka maafisa wa usalama shuleni kushika doria hadi wanafunzi wamalize mitihani na kufungwa kwa shule.
Serikali waone njia ya kutuma security wasimamie mashule haya wakati huu.
Wakurugenzi wa elimu wa kaunti wanatembelea shule ambazo bado hazijafungwa ili kuwashauri wanafunzi kudumisha utulivu ili wamalize kufanya mitihani yao. Shule kadhaa tayari zimefungwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.